Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Nimemuuliza kwamba kwa hii inclusion ya Phiri wewe unaionaje? Yeye akaniambia hii inclusion ni nzuri sana, lakini unaelewa, akaweka lakini tukimpata na Miquissone, umeona, tukimpata na Miquissone kwenye hii timu nafikiri tutakuwa na kitu cha ziada sana. Nikamuuliza kwa nini? Yaani kwa nini Miquissone? Unajua mchezaji Kiemba ana uwezo wa kukupa mtazamo ambao, kwa sababu unajua yule ndo mchezaji, anaona ni vitu vingi
Mm.
Hata mchezaji anayependekezwa na mchezaji mwenzie inakuwa no doubt.
yeye. Anakuwa
Mm.
Unajua eh?
akawa ananiambia kwamba unajua kwenye football inafika wakati yani kuna ile determination, njaa ya kufanya kitu wakati mwingine huwa inapungua, lakini pia wakati mwingine kuna wakati unaona kabisa hapa tumefika sasa ni mwisho. Unaelewa Kiemba eh?
Mm.
Kwamba hata mwalimu afanye nini? Yaani huyu kasha deliver chote kimeisha.
Mm.
Na kuna age pia, ndio maana Kiemba siku moja nilimuuliza kwa nini umestaafu mapema, akaniambia nafika wakati naona tayari yani, umeona eh?
Mm.
Mwisho siku sitaki ile aibu, au jamaa huyu mzee vipi bana, mbona anataka kucheza yeye tu.
Pumzika bwana.
Umeelewa eh? Yaani kuna
Umepigiwa ngoma sasa unatakiwa uikimbize. Kijana akishindwa inaonekana kawaida. Ila wewe sasa.
Wewe mzee, pumzika bwana mzee.
Sasa yule ndo akawa ananiambia kwamba yani kuna hiyo age ndani ya timu. Kwa hiyo naamini kwamba kuna wale fresh, yani ambao still fresh wakipatikana na ambao wanaweza hata, akaniambia kikosi hiki hiki zikiongezeka zile damu zenye njaa unaweza kukuta hawa watu tulionao wanaweza wakarevamp. Ndio mpira ulivyo unajua. Yaani wakati mwingine kwa mfano Zlatan ameenda kuwapa, wameenda kuchukua ubingwa AC Milan. Umri umeenda Zlatan, lakini wale watoto waliomzunguka ilikuwa ni damu changa, wakina Rafael Leao wanapambana wanafika.
Na
Kwa hiyo yeye anaamini kwenye fresh legs ambao wanaweza wakaja zaidi na wakaongeza kitu. Amempata Phiri, lakini bado kuna mchezaji yuko Afrika Magharibi ambao wanapambana wampate pia. Kwa hiyo nafikiri wakiwapata baadhi ya wachezaji, Lombano amesema kuhusiana na eneo la ushambuliaji, wana washambuliaji wengi inabidi wa offload. Waki offload labda wawili, yeah, of course.
Wapunguze. Punguza mizengwe.
Ukipunguza hata wawili, alafu ukiongeza na hizo inclusions za wachezaji wawili watatu kwenye eneo la ushambuliaji, unakuwa unapata kitu cha ziada. Timu si kwamba imechoka sana, lakini it happens kwenye
Wawape baadhi mikataba mifupi kwa sababu mwisho wa siku yani Phiri haujui kitu gani anaweza akafanya kwa muda mchache.
Kwa hiyo wale ambao usiwatupe uliokuwa nao.
Kwa wape muda mfupi.
Unaona bwana, wewe tutakwenda naye mwaka mwaka kwanza tukuone inakuwaje.
Kwa ajili ya kuangalia wale wanaokuja wanawezaje kumatch.
Yani kwa mfano labda Boko unampa tena mmoja, Mugalu unampa tena mmoja, kati ya watatu wawili unawapa mmoja mmoja.
Yeah. Unachagua kati ya watatu wale unawapa wawili mikataba mifupi.
Unaenda nao wakati wanataka kuachia unawatengeneza hao au mmoja kwa ajili ya kupishana.
Unaenda nao.
Ya, ukisema tu tuna swap wote na kuja na nani na forcing
Ngumu.
Wanaweza wakaja wote viazi.
attacking mpya. Anaweza kuja wote afu viwango vikashukia kwako. Sababu sio kwamba hawajui, Yaani viwango vimekuja kushukia kwako.
Hawana guarantee.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.